Baada ya Kariakoo Derby yamezungumzwa mengi sana, na sisi jana hapa kupitia makao makuu ya michezo tumezungumza mengi, na jana mchana bwana wakaibuka wazee wa klabu ya Simba, wanaume kwa wanawake, manake wakapata nafasi ya kuweza kuzungumza, kutoa ya moyoni kuhusiana na dabi. Na baada ya kuwasikiliza hoja zao na yote waliyozungumza, tukajiuliza hapa kwamba wana baraka za uongozi wa klabu ya Simba, na ikatupelekea kumtafuta mwenyekiti wa klabu ya Simba, Murtaza Mangungu. Na kwanza swali la kwanza kabisa ambalo limemtupia Mangungu kutaka kujua baada ya dabi pale uwanja wa Benjamin Mkapa alituambia tumwache.
Ndio. Ndio.
Sasa je, baada ya kumwacha nini ambacho kinaendelea kwa sasa mzee Mangungu, vipi?
Nadhani umenipigia simu kuniuliza masuala ya maandalizi ya mechi leo. Mechi inaendelea, maandalizi yanaendelea na tutashiriki. Bado tuna mechi 25, kwa hiyo tunaendelea na mechi yetu ya sita leo.
Sawa mwenyekiti, pia jana wamesikika wazee wa klabu ya Simba wakizungumza mengi, lakini tukawa tunajiuliza ni wazee ambao labda wana baraka kutoka kwa uongozi wa Simba mwenyekiti.
Sasa hayo ni maoni, huwezi pia uhuru wa maoni. Wacha watoe maoni yao, tutasikiliza na yale ambayo sisi yanahitaji kuyachukulia hatua, tutayachukulia hatua.
Na umepata nafasi ya kufuatilia na kuwasikiliza, unaona kwa namna moja ama nyingine wazee wanayozungumza yanakwenda sawa sawa?
Nadhani wao wakati wanazungumza si wameaddress kwamba malalamiko yao au maelezo yao wanayapeleka wapi. Kwa hiyo tuache mamlaka na waliohusishwa kufanyia kazi wape nafasi. Kama ni jana mpaka leo, muda mfupi sana.
Kulikuwa kuna baraka zozote za uongozi kwenye kikao cha wazee cha jana?
Sisi klabu yetu inaruhusu uhuru wa maoni, watu kutoa maoni yao. Kwa hiyo kwa kuwa wao wametoa maoni yale ambayo tunatakiwa sisi kuyafanyia kazi, tutayafanyia kazi na wataendelea kufanya kazi zao. Unamaanisha nini kwamba tutoe baraka? Yaani kwamba iwe kila mwanachama au mshabiki wa Simba anapotaka kuzungumza uongozi ndio huo unaridhia au hauridhii?
Lakini kuna wakati wanachama wakiwa wanazungumza mambo ambayo haendi sawa sawa, mwenyekiti, huwa mnawachukulia hatua, wengine mnawasimamisha wanachama wao.
Inawezekana hivyo.
Kwa hiyo inawezekana hata wazee wamezungumza maoni yao, lakini kuna mengine labda wamevuka mpaka. Mwenyekiti,
Hiyo unazungumza vitu ambavyo ni tofauti, hivyo ni vitu viwili tofauti. Na hata wao kamati zetu za maadili na nidhamu zitakalia, kama kuna jambo ambalo wamekiuka, utaona hatua zikichukuliwa. Na msitufundishe namna ya kuendesha klabu yetu.
tusiwafundishe namna ya kuendesha klabu yenu.
Asubuhi njema.
Asubuhi njema.